Zake. Ni haleluya kwa Bwana. Oh, oh, oh. Yeah, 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 yeah. Haleluya kwa Bwana, tumwimbie wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watawa. Haleluya kwa Bwana, tumwimbie wimbo mpya, sifa zake katika kusanyiko la watawa. Haleluya, kusanyiko la watakatifu. Oh, sifa zake katika kusanyiko la watawa. Sifa zake katika kusanyiko la watawa. Sifa zake katika kusanyiko la watawa. Asante Yesu, sifa zako tuziweke katika kusanyiko la watakatifu. Tunakuinua katika ibada hii Bwana ya leo, ukaweze kutawala maisha yetu, ukaweze kutukuka ndani ya mioyo yetu. Tunasema ni asante Bwana kwa kila jambo, kwa sababu bila wewe hakuna jambo tutakaloweza. Bwana mtakatifu wa watakatifu, tumenyenyekea mbele zako kwa siku ya leo ambayo Bwana umeandaa ili Bwana tukaweze kukuabudu na kukusanyika hapa katika kanisa hili la Wellsong. Bwana, ninakuomba ukabariki kila mmoja ambaye atakaye kanyaga mahala hapa katika kanisa lako. Wacha utupe chakula ambacho tunachohitaji, chakula cha rohoni Bwana. Wacha Bwana ukatupe chakula tukashibe, kwa sababu neno lako ndilo linatupa uzima Bwana, uzima wa mwili, uzima wa maisha matakatifu, uzima wa rohoni. Bwana, chochote kimeumbwa kwa neno lako. Ndio maana neno lako ndilo uzima wa maisha ya kila kiumbe. Ni asante Yesu Kristo kwa kwa kutuweka uhuru na kumwaga damu yako, ili yoyote Bwana atakubali apate kuoshwa Bwana na damu yako, apate kupona, apate Bwana kuwa free katika jina lako Yesu Kristo. Asante. Wacha neno lako ulibariki. Mtu yoyote atakalosikiza apate Bwana maisha mapya na kuinuliwa. Ni asante, na hivyo ndivyo nimeomba hata kuamini. Amen. Ningependa nikukaribishe katika ibada yetu ya Wednesday. Kila Wednesday huwa tunakutana hapa masaa ya kama haya ya jioni ya saa 11. Na ubarikiwe sana kwa kuwa umechagua kanisa hili ili pawe mahali pa kuabudu Mungu wako. Kwa uwezo na mamlaka ya Yesu Kristo, hakuna jambo ngumu kwetu, kwa sababu yule tunayeabudu Yesu Kristo alikuja akatuonyesha kwamba hakuna ngumu kwake. Yoyote anamwamini anapata maisha mapya, anapata maisha matakatifu, anapata maisha ya kuinuliwa. Kwa hivyo hapa ni mahali tunapomwabudu Yesu Kristo, kwa sababu amekuwa ngao yetu, amekuwa kiongozi wetu, ametawala maisha yetu. Maana kuna wengi walikuwa kwa dhambi akawatoa huko. Kwa mfano kama mimi, amenitoa mahali pagumu sana, ndio maana nanyenyekea mbele zake. So bila kukaa, wacha tuingie katika neno la Mungu ambalo kila wiki tunachukua hatua ya kufunza kitu kipya ama kitu ama neno lipya maana kila wakati neno la Mungu ni lipya kwetu, tusije kulizoea, tusije kulishiba. Lakini lile tulifunza wakati ule wiki ijao, wiki iliyopita tulijifunza mengi kuhusu maisha yasiyo na dhambi, maisha ya watu wagundue nabii, watu wagundue neno la Bwana, watu wagundue sauti ya Mungu kutoka kwa Mungu. Maana kuna watu Mungu ameweka hapa duniani manabii, na hakuna siku dunia itakosa nabii ambaye, na kazi ya nabii tuliangalia ya kwamba ni kutupa, ni kutuambia kile Mungu anachosema. Maana watu wengi hawasomi Biblia, maana ukisoma Biblia pia unaongeleshwa na Mungu. Lakini wengi hatukalii Biblia tujue, tusikize. Ndio maana saa zingine hata wale wanasoma Biblia, wanasoma neno kutoka kwa Biblia, hawafanyi kile wamesoma, hawafanyi kile wameambiwa. Hao ndio wanafanya Mungu akatumane nabii. Maana watu wengi ukosea kwa kujua, na wanajua wanakosea, lakini kwa sababu ya nguvu ya mwovu, ya nguvu ya shetani, umeshitukia umefanya tu, na ulikuwa unajua haufai.
Watu wengi wanaenda wanatubu usharati, wanasema sitarudia kwa sababu nimejua ni mbaya, ni makosa. Lakini kwa nguvu kidogo, ama kwa kupungukiwa na imani, kwa kupungukiwa na nguvu, kwa kupungukiwa na Yesu Kristo ndani ya mtu, anaangukia usharati. Watu wengi wanajua wizi ni mbaya, wizi ni dhambi mbele za Mungu. Watu wengi wamekanyaga sheria za Mungu. Ndio maana Mungu anaona hivyo, anatumana nabii ili aje akuongeleshe. Maana sauti ya Mungu hauwezi ukaisikia unapofanya dhambi, hauwezi ukaisikia. Maana Mungu hahusiki na dhambi kabisa. Dhambi ni hadui ya Mwenyezi Mungu. Na yule anayetenda dhambi saa zingi, wakati mwingine isipokuwa Yesu tu alija akazibeba mizigo ili watu wenye dhambi wapate uhusiano kwa Mungu. Maana Mungu alikuwa anachukia dhambi na mtenda dhambi. Anachukia dhambi, anakataa dhambi na anachukia mtenda dhambi. Lakini akaja akahurumia dunia, maana ilikuwa imeangamizwa, ilikuwa kwenye giza. Ndipo akamtuma mwanake wa pekee ili akuje kwa dhambi, akuje avae dhambi za ulimwengu mzima. Ndio maana Yesu Kristo alitupa mifano mingi sana kuhusu mtenda dhambi, kuhusu yule anatenda dhambi kwa kutojua. Lakini kuna kitu ambacho mtu anafaa ajue, na hiyo ndiyo inafanya Mungu amtume na nabii. Ndio inafanya nabii hawezi akatuma kwa watu wasiookoka. Nabii hawezi akatumwa kwa watu hawamjui Mungu. Nabii anatuma kwa watu wanamjua Mungu. Ndio maana mimi niko hapa kama nabii wakati wa leo. Kama vile Samuel alitumwa, aliwekwa ili awe nabii wa Israeli. Kama vile alimwendea Daudi akamumwagia mafuta. Samuel alipoaga, Daudi alipofanya dhambi, alikujiwa na nabii akamwambia umetenda dhambi, kwa sababu alifanya dhambi na anajua, lakini kwa sababu ya nguvu kupungukiwa na Mungu, kuwa mnyonge katika kitendo, akatazama mke wa mwingine, akatamani, akajiingiza na moyo wake ukaingia. Hapo ndipo nabii anakukujia. Na kuna watu wengine wakikuja tofauti, yani kuna watu wengine wakikujiwa na nabii huwa wanamkataa, wanamuua. Na ndio maana nabii wa ukweli hawezi akaogopa kifo, hawezi akaogopa macho ya watu, hawezi akaogopa, hawezi akawa na tamaa za vitu za dunia. Hauwezi ukamwambia nitakuua, ndipo unataka umunyamazishe, haiwezekani. So wacha tuingie kwa message nilikuwa nataka nipitishe kwa siku ya leo. Hiyo ya nabii tuliangalia na tukaangalia Ya kwamba nabii ni mtu gani. Kama unavyonitazama na unafuata hii kipindi hiki, unafaa uende nyuma uangalie vipindi kwa YouTube. Naongea wale wako YouTube, wako mitandao, wale wananitazama. Kama haukuwa katika ibada ya leo, unaenda unaangalia. Unaangalia hizo ma video ndio usipitwe na neno la Bwana. Sasa kwa leo tunaenda katika kitabu cha Numbers 18. Na leo nataka nikufunze ama nikukumbushe ama nikujulishe Kuhani na kazi yake na kinachofanya kuhani alaaniwe ama kuhani awe yani maovu ya kuhani. Ama ile kazi kuhani anafaa afanye na asipofanya, ama ile dhambi atafanya, alafu Mungu akuje kuangamiza Waisraeli. Maana kuhani amewekwa ili ajiunge ama ili awe pamoja. Kuhani bila Mlawi hataweza. Kuhani bila Mlawi haweza kakua kuhani, maana hii ni neno la Mungu na aliseti, halibadilishwi. Kuhani bila Mlawi hawezi akawa kuhani, maana ni kama mtu awe na kichwa na mikono alafu miguu hana, atakuwa lakini kuna kusumbulika, kuna kuteseka, kuna mambo hawezi akafanya. Ndio maana kuhani aliwekwa na Mwenyezi Mungu na akamletea Mwenyezi Mungu akamletea Mlawi karibu naye, ndio wakaweze kufanya kazi pamoja. Sasa katika kitabu cha Numbers 18 mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akamwambia Harun, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu, wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Wacha nirudie. Bwana akamwambia Harun, wewe na wanao na nyumba ya baba zako pamoja nawe mtachukua uovu wa patakatifu, wewe na wanao pamoja nawe mtauchukua ukuhani wenu. Neno hili ni Mungu alikuwa anamwambia Harun kwamba amemchagua. Wakati huu unajua watu hatujui ama hatugundui Harun ni kuhani wa siku hizi. Kuhani mtu yoyote anayechunga watu wa Mungu ama anayekaa katika kanisa kwa kuchunga watu wa Mungu. Mtu yoyote ambaye ameitikia mwito akaja kuchunga kondoo, akaja kukaa pamoja na watu ili awalishe chakula cha kiroho ama chakula cha neno. Sasa Huyo ndiye Haron kuhani katika kanisani. Na huyu hasipogundua uovu ule Mungu alimwambia atachukua, ataubeba, huyu mtu atakaa ni kama mtu amevunjika miguu, ana struggle, anaangamizwa. Maana siku moja Mungu akaniambia madhabahu ya Kenya imelaaniwa, ama madhabahu ya watu ya watu niliowachagua nimeilaani, maana wamechukua uovu wao kama vile waliambiwa mtauchukua uovu wa mahali patakatifu. Unajua kuna mambo hatufunzwangi kanisani kwa sababu Mungu alikuwa anaongea na kuhani, lakini washirika mnafaa pia mjue maneno hayo, maana msipojua kuhani wenu ataanza kujiingiza kwa shimo na mungeliona, lakini kwa sababu hamujui neno linaongea kumhusu, anaanguka hivyo. Ndio maana mshirika yule mzuri anasoma neno, anajua kuhani anafaa afanye nini ndiyo asilaniwe ama asiwe na maovu yoyote. Kuhani ni jambo gani linafanya Mungu amchukie? Maana mumeambiwa tumeni sadaka ili muombewe. Kwa TV zimejaa, watu wengi wamefungua TV ni wamejaza manamba kwa TV. Hata saa zingine TV haionekani kwa sababu namba moja ya M-Pesa, namba ingine nini nini matiri nini, na wanakwambia tuma pesa ndio uombewe nini baraka. Ndugu yangu mpendwa, jua baraka za Mungu hazinunuliwi na fedha. Baraka za Mungu hazikuji kwa sababu umeombewa. Baraka za Mungu haziletwi na kuambiwa tuma hii pesa ndio uombewe. Maana tunajua Mungu anajua, anaonea, anajua wale wasio. Mungu ni Mungu wa watu wote. Kuna watu maskini, na Yesu alisema maskini hawataishi. Maskini hawataisha, sio hawataishi, hawataisha. Yaani maskini tutakaa nao hadi Yesu arudi. Dunia haitakosa watu ambao hawana kitu. Lakini watu hawana kitu tuwachukue, sio watu. Watu hawana kitu tuwachukue, hawafai maombi. Watu hawana kitu tuwachukue, Mungu amewatupa. Hawahitaji maombi yetu, hawahitaji waombewe. Maana nimekaa katika kanisa, watu wanauza maji, eti maji ndiyo itaponya mtu. Ukiwa na elfu ngapi ama 500 nunua, beba maji. Ukiwa na 100 beba maji. Lakini yule hana hatapona, yule hana hiyo pesa hataishi, yule hana hiyo pesa hatapata baraka kutoka kwako wewe kuhani ambao unaitisha pesa ndio zinunue uponyaji. Ndio maana neno likaja likasema utauchukua uovu wa mahali patakatifu. Mambo mingi imevuruga wachungaji. Wachungaji wengi wamekuwa maskini, wengine wamesumbulika, wengine wanatamaza magari, wengine wanafanya ajali, accident, wengine watoto wao wamegonjeka, wengine watoto wao wameshikwa na mimba, wengine Wamekutana na maovu mengi, wamekutana na changamoto za maisha. Kwa sababu gani? Ya kuwa walichukua uovu wa mahali patakatifu. Kwa kuwa kazi ya hawajui msimamo, hawajui mahali wanafaa wakae. Ndio maana Mungu akamwambia Harun, utachukua uovu wa patakatifu. Uovu wa patakatifu. Ni haya mambo yote tunaonanga. Tunaona dunia imekuwa ni hata makuhani wameingia na tamaa, wanatafuta pesa njia ile na ingine. Wengine wameenda kwa wachawi ndio waongezewe nguvu. Wamekataa kukaa mbele za Bwana, wagojee Mungu awatelemshe Roho Mtakatifu, kipawa kimetoka kwake Bwana. Bwana asifiwe. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana halitawahi badilika. Utauchukua uovu. Wengine wamekaa kutesa. Wamekaa kutesa katika Walawi, wamekaa kutesa Walawi ambao wako kanisani, Mungu amewaletea. Hebu wacha tusome tu chini mstari wa pili. Na ndugu zako na Numbers 8:18, Numbers 18:2. Na ndugu zako nao kabila ya Lawi, kabila ya baba yako, uwalete karibu pamoja nawe, ili waungwe nawe na kukuhudumia, bali wewe na wanao pamoja nawe mtakuwa mbele ya hema ya ushahidi. Unajua hema lile kwa sasa ni kanisa ama hiyo nyumba tu, mahali mahali Mungu amekuweka ama moyo wako umechagua uende kushiriki. Hiyo ndiyo hema. Sasa mahali Mungu amekuchagulia uende kushiriki, kuna watu Mungu aliweka hapo wanaitwa Walawi. Walawi Mungu alisema wasiwe na urithi katika Israeli. Ama Walawi ni wale watu wanafanya kazi kanisani. Mtu yoyote anayefanya kazi kanisani, huyo ndiye Mungu aliletea Harun ama aliletea Kuhani amtumikie. Mulawi ama Mulawi anatumika kwa sababu yani ameunganwa. Maana neno linasema uwalete karibu pamoja nawe ili waungwe nawe, waungwe nawe. Yani nimesema pasta ambaye ama mchungaji ama mtu anayeongoza kanisani, kuhani ambaye hana Walawi, hana Mlawi katika kanisani, ama anakaa kama mtu hana miguu ama hana mikono, yani ataishi atakaa kusumbulika. Na ndio maana huo uovu ambao anafanya, kwa sababu Mungu amewaleta Walawi pamoja nawe, waunganwe nawe, lakini umeishi kuwatesa, umeishi kwa kutowapea fungu la kumi ambao Mungu alisema amewapa. Unajua kuna kitu natakanga watu wajue, ama kuhani hapa Kenya tuelewe. Fungu la kumi Lilipewa mtu ambaye anaitwa Mlawi, mfanyakazi wa kanisa. Unakutananga siku hizi na wachezaji wa kanisa hawana kitu, hawana hata baskeli, lakini unapata mchungaji ana magari mawili ama matatu, na wanafanya kazi mahali pamoja. Unajua Mlawi ni mtu ameunganwa na mchungaji ama na kuhani, lakini Mlawi hapa Kenya amechukuliwa ni kama mtu amekosa mwelekeo, hana mwelekeo, mtu amekosa kazi ya kufanya. Maana Mlawi unamuhitaji kila ibada aje akae hapo, unamuhitaji practice, unamuhitaji akuze ile kipawa Mungu amempea. Wakati mwingine ako kwa practice kwa simu hapo nyumbani, wakati mwingine anaangalia kazi yake anaweza ifanya aje, kama vile wewe unakuanga kwa kitabu cha Biblia. Unajua watu Mungu ana uwezo wa kubariki kuhani ama mchungaji asiwe na kazi nyingine isipokuwa kuhudumia watu, lakini kwa sababu ya wizi ama ya unyanyasi umechukua, kwa sababu ya uovu uliyefanyia mahali patakatifu, umelaaniwa, hauna chochote. Ndio maana unatamani kazi zile, kazi za serikali, kazi za kuuza viwanja, kazi zingine za mambo ya dunia, kwa sababu ungelifuata neno vile lilivyo na kuambia Mungu angeshusha kipawa juu ya maisha yako, na kipawa hicho unakitumia na kipawa hicho kinakutunza. Hivyo ndivyo neno linasema, mtu anatunzwa na kipawa chake. Lakini kwa sababu ulikataa kungoja Mungu na ukajiingiza kwa maovu, ukafanyia maovu patakatifu, ndio maana Mungu alikunyima vitu vile vile vile, ukaanza kutamani kazi za dunia. Hiyo ni neno. Neno hivyo ndivyo lilivyo. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ngojeeni Yerusalemu paka niwatumie, mtakapopata yule nitawatumia. Wagoje, goja Yerusalemu ni ugoje, usijiingize kwa mambo ya dunia. Ngoja Yerusalemu upewe msaidizi. Lakini kuhani wa siku hizi ama mapasta ama yoyote ameitwa na Mungu hataki kungoja Yerusalemu. Ndio maana usipongoja Yerusalemu utajiingiza, utafanyia maovu patakatifu, na hapo utakuwa msumbulivu, utakuwa kama mtu hana miguu, utafanya kazi ya Mungu kusumbulika. Hivyo ndivyo nataka kila mtu yoyote anayenitazama ajue ni kitu gani kimefanya Kenya ama kanisa la Bwana siku hizi lionekane ni kama ni wakola, ni kama yani kanisa la Bwana limekuwa na matusi kwa sababu ya watu ambao walikataa kungoja Yerusalemu, wakajiingiza kwa maovu ya mahali patakatifu, yani wakalaniwa kwa sababu ya kufanya maovu mahali patakatifu. Hivyo ndivyo neno la Bwana lilivyo, na ndivyo Mungu ananiongelesha nikaweze kuongelesha watu ambaye Mungu aliwachagua na kanisa la Bwana. Wacha tuendelee 18 Numbers 18, bado tuko hapo. Numbers 18, tushuke kidogo, turuke 5, tusome hizo mistari mbili, 5 na 6.
Nanyi mtashika ulinzi wa patakatifu na ulinzi wa madhabahu, isiwe ghadhabu juu ya wana wa Israeli tena. Wacha nisome tena. Nanyi mtashika ulinzi wa patakatifu na ulinzi wa madhabahu, isiwe ghadhabu juu ya wana wa Israeli tena. Inamaanisha ulinzi wa patakatifu, ulinzi wa madhabahu, kuhani ndiye uchunga. Maana asipochunga, unajua, wacha niwaambie, na hii ni sauti ya Bwana, maana mimi nimeitwa na nikaitikia mwito, nitabilie watu wa Mungu. Maana ukiona dunia inaanza kuangamizwa ama imeangamizwa ama mambo mingi yanatokea, sijui watu wanaenda wamefanya vitendo mingi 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 mingi, njaa inaanza kutokea na mambo mengine mabaya, ni kwa sababu inchi ama kwa sababu watu wa madhabahu, watu wa madhabahu hawajalinda. Watu wanakaa mahali patakatifu, hawajalinda utakatifu wao. Ndio maana Mungu akamwambia ulinde mahali patakatifu kwa madhabahu, ulinde madhabahu ili Waisraeli wasije kuangamizwa. Maana Kuhani asipolinda, Kuhani na Mlawi wasipoangalia mambo ya kanisani, wachunge vizuri, waelewane na kuambia Mungu ataangamiza watu kwa sababu ya wale tu. Yaani inamaanisha watu wa Kristo tumeangamizwa kwa sababu ya dhambi ya makohani ama mapasta. Hawakuchunga patakatifu, wameshikwa na maovu ya patakatifu. Maana sijui kama mnanielewa vizuri, lakini hivyo ndivyo neno linafanya nini? Linasema. Na washirika, nataka mfunguke macho. Mnaona mambo mingi natokea kwa TikTok. Mnaona mtu aliitwa ni mchungaji. Mnaona watu ni wachungaji, wamekuwa watu wa kawaida tu kwa sababu ya kutafuta hela. Wamekuwa wamechafua mahali patakatifu. Kwa sababu ya kutafuta nini? Hela. Ndio maana ninaomba Mungu hatakubali. Hatakubali. Kuna wale amewaita na watachunga mahali patakatifu. Tuteremuke kidogo. Nimesema ni 5, tusome na 6 ndio nimalizie. Nami tazama, nimewatwaa ndugu zenu Walawi miongoni mwa wana wa Israeli. Kwenu ninyi watu hao ni kipawa alichopewa Bwana, waufanye utumishi wa hema ya kukutania. Unajua hawa, hiki kizazi cha Lawi pamoja na Kuhani ama na watoto wa Harun hawakupewa shamba lolote katika Israeli. Na hivyo tu ndivyo ilivyo wakati huu.
Ndio maana umepata wacheza vyombo wa kanisa, mtu ambaye amekaa kufanya mwinjiliste, mtu anaitwa teacher kanisani. Yaani siku hizi watu waliye na vipawa. Unajua kuhani ni mtu ambaye anakaa kuchunga watu, na akichunga watu ndani yake kuna watoto wake. Watoto wake utapata kuna wenye wamepawa vipawa kutoka kwa Mungu. Labda ni teacher anafunza, labda ni amepewa kipawa cha apostle, ama amepewa kipawa cha unabii, ama amepewa kipawa cha uinjilisti, ama amepewa kipawa cha apostle. Hizo vipawa tano Mungu alisema zinajenga mwili wa Kristo, zinafaa zikae kanisani, zijenge mioyo za watu, zijenge. Maana kanisa likikosa nabii, kanisa likose apostle, kanisa likose mwalimu, likose pastor, hilo kanisa kuna sehemu ya mwili wa Kristo utaangamizwa, utaumia. Ndio maana hivi vipawa viko hapo kanisani, vifanye kazi. Hao ni watoto wa Harun. Na Walawi ni wale sasa wanatumika kufanya kazi. Labda wanaweza kuwa wanaosha vyombo, labda vyombo vya kanisani, labda wanaweza kuwa wanajenga mahali pameharibika, labda wanaweza kuwa ni wachezaji kanisani, labda wanaweza kuwa ni watu wanatengeneza magita, labda wanaweza kuwa ni ushers. Mtu yoyote anayefanya kazi ya mikono, kazi ya mikono kanisani, huyo ndiye Mungu aliletea Harun. Afanye nini? Amtumikie. Na huyu mtu Mlawi asipoangaliwa, maana Mungu alisema apewe, nimempea. Tutakuja kusoma kufika hapo, bado hili somo litaendelea. Mungu alimpea Mlawi fungu la 10, lakini fungu la 10 huku, yani Mungu amempea mfanyakazi wa kanisa fungu la 10. Kwa hivyo fungu la 10 kama vile mmefunzwa, si la kuhani ama si la pasta. Fungu la 10 ni la mfanyakazi, ama zaka. Zaka ni ya mfanyakazi aliye kanisa. Lakini kwa sababu ya watu kutojua kile Mungu amesema, maana Mungu alisema ni sheria, haitawahi toka hata milele, ni kitu hakitawahi badilika. Hata Yesu alikuja hawezi, maana kile Yesu amekuja kufanya ni si kubadilisha neno, ni kuliongezea uzito. Kwa hivyo fungu la 10 sio yako wewe kuhani unaye nitazama. Fungu la 10 sio yako wewe pastor unayo nitazama. Wewe chako Mungu alikupea ni sadaka na watoto wako. Kwa sababu hii Mungu aliniambia nitangaze, kwa sababu nikapitia shida na njaa, nikapitia maisha magumu, na mimi ni mtu nimeishi kucheza vyombo mingi hapo kanisani, lakini nimeteswa sana. Nikakaa mtu maskini kabisa. Nimeumizwa sana.
Mungu akanisaidia, akanikujia, akanifungua macho, akaniambia neno langu nilisema hivi, lakini watu nimewaweka wamenikataa, lakini kanisani mapasta ama wachungaji mnaambia watu toweni, neno la Mungu linasema toweni fungu la 10. Mbona hamfunzi ya kwamba mkishatoa fungu la 10 ndio maana hawa watu mtaona wanakula vizuri, hawa watu wanahudumu hapa church mtaona wakiwa sawa. Kwa nini uko na magari matatu na Mlawi ama mfanyakazi wa hapo kanisani hana hata baskeli umemnunulia? Ni kwa sababu uko na mashamba? Ni kwa sababu una kazi ingine unayoifanya? Si hizo vitu zote uko nazo, Mungu amekubariki tu. Si kanisa limeenda likaongezeka likaongezeka, ukapata kuinuliwa. Kwa nini hauinuki na Mlawi? Umewafukuza watu wangapi Mungu alikuletea? Ndio maana Mungu anakuja. Ndio maana Mungu anakuja. Ndio maana wengine unapata hamuendelei, hamsongi, kwa sababu mmejiingiza kwa maovu ya mahali patakatifu. Mmeyachukua maovu, hamuangalii watu Mungu ameleta akawaunganisha nanyi ili wawasaidie, wawatumikie. Ndio kazi ya Mungu iinuke. Bwana Yesu asifiwe. Na yule anaye mna moyo, yani yule ako na moyo mkunjufu ashanielewa na Mungu amemsikia na ataenda kubadilisha. Lakini yule ambaye hasikii, Bwana bariki neno lako na unue watu, wape kufahamu kile ulichosema. Maana Kenya hii haingeangamizwa kama wangesikia na wakachunga mahali patakatifu, hatungepitia maisha haya. Lakini Bwana, kwa sababu ya neno lako, wewe ni Mungu haukosolewi, maana haukosei. Wewe ni Mungu hauongei uongo. Wewe ni Mungu unalinda kile ulichosema. Wacha ukabariki watu hawa na kuwapa kunyenyekea. Wacha sisi ukatupe kukaa katika neno lako Bwana. Wacha tuliheshimu neno, tunyenyekee, tuchunge mahali patakatifu ambapo umetuweka, katika jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana. Bariki kila mmoja amefika katika kanisa hili. Bariki nchi ya Kenya. Ukaondoe hasira Bwana. Bwana, wacha kupatikane kizazi kitafanya ucheke, maana umekasirika. Kwa jina lako Yesu Kristo, tupe nguvu tufanye kazi yako, tuwe vyombo vyako, na ni katika jina lako Yesu Kristo nimekuomba hata kuamini na kushukuru. Amen. Watu ningependa mkaweze kusikia muko free, kwa sababu hili ni kanisa la Wellsong ambalo Mungu ameweka na kulizalisha kwa uwezo wake, kwa nguvu zake, ili maisha ya watu ibadilike, ili watu wasikie sauti kutoka kwake. Niliwaambia hapa ni ukweli ndani ya upendo, Na upendo, ukweli ndani ya upendo unatupa amani ndani ya happiness. Unatupa amani ndani ya furaha. Kwa hivyo ukiwa una amani, unakuwa na furaha. Maana amani bila furaha hakuna amani, na furaha bila amani, yani ni vitu mbili mbili zinaendana. Ukweli bila upendo hakuko. Ukweli bila upendo hakuko, na upendo bila ukweli, ukweli hakuko. Sasa hizo vitu mbili ndizo zinatupa, zinajaa, zinazaa. Zinazaa nini? Peace in happiness. Hauwezi ukawa na happiness kama hauna peace, na hauwezi ukawa na peace kama hakuna happiness. Kwa hivyo hizo ni vitu mbili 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 na ukiwa umejaa happiness, ukiwa umejaa furaha, ukiwa umejaa amani, ndugu, utaanza kuimba Wellsong, new Wellsong, wimbo mpya. Haleluya. Mimi napenda sana. Mimi napenda sana kuwa mtu wa kuongea ukweli, mtu wa kuwa na upendo, maana hizo ni vitu mbili. Mtu ambaye anasema anakupenda na anakudanganya hakupendi kabisa. Mtu ambaye anasema anakuambia ukweli lakini hakupendi. Tusidanganyane eti tuna furaha na amani hakuna. Kenya hii tusije kusema eti Mungu, tushangilie Mungu na hatuna amani. Maana kushangilia ni furaha. Amani ipati, maana Yesu Kristo alijiita ukweli. Yeye ni ukweli. Unajua ukweli ni Yesu Kristo. Ukiwa umekosa ukweli ndani ya moyo wako, hauna Yesu Kristo. Ukiwa umekosa upendo ndani yako, hauna Yesu Kristo. Maana Yesu Kristo ni ukweli na yeye ni Yesu Kristo ni ukweli na Yesu Kristo ndiye upendo. Wacha Mungu awabariki na akawatendee mema. Maana mimi nasikia kila mtu ni muhage, lakini usalimie mwenzako umwambie Brighton amekuhaga. Aya, asante. So tutaonana Sunday. Wale watakuja practice Friday tupatane. Leo ilikuwa Wednesday. Kila Wednesday tuna ibada hapa kama vile mmeona, kuanzia saa 12. Alafu kila Friday tuna Wellsong practice kuanzia pia saa 12 hadi saa 2. Kila Sunday tuna ibada moja ambayo inaanza saa 3 hadi saa 6:30. Barikiwa sana na ninawapenda sana, na usikie Mungu ako na wewe na hakuna ngumu kwake, atakupigania kuendelea kuwa na wiki mzuri na ujae furaha, kwa sababu yote inawezekana kama tuna ukweli, kama tuna upendo. Haleluya.